Nimewasamehe wote mlionitukana kuhusiana na mavazi, mkasema ni ya Freemason. Nimewasamehe wote, ingawa mliniumiza sana, ingawa ni kwa maumivu makali. Hebu jiulize, ningefuata yote mliokuwa mukitaka, leo hii ningekuwaje? Kwa vyovyote vile ningekuwa chotara, kama mlivyowafanya wahubiri wengi kuwa machotara. Hey, wanadamu, ila mnaongea, hey, mnaumiza mioyo, kuhimili michomo yenu inahitaji uwe umejifia, ila inauma kwa kuwa mlionitukana sana ni wale niliowapa mitaji. Baadhi yenu mlijenga nyumba kwa sababu yangu, baadhi yenu niliwatolea mali. Wewe tenda wema, nenda zako, shukrani ya punda ni mateke. Hey! Yeye ndiyo mlionitukana sana kwamba ni mchawi, kwamba ni firimasoni, lakini nimejua hamukujua mlilokuwa mkitenda, hamukujua munazuia mpango wa Mungu ndani ya maisha yangu. Sasa nisiye na hekima, ndiye ninaishi na watoto ni kama tuko mbinguni. Sasa niliye na matusi ndiyo niliyetengeneza washirika waliositawi na wanaopendeza, wanaopendana zaidi ya watoto wa familia za kimwili. Ndio maana ninasema, ingawa maneno yenu ni kama mkuki wa moto, ingawa ni kama mmenitwika gunia la misumari, nimewasamehe, ingawa ni kwa machungu, Mungu mwenyewe atalipa. Nimewasamehe wote mlionitukana hadharani, mliosababisha akaunti yangu ifungwe, nimewasamehe wote. Najua ninawakwaza, ninavyoongea makosa yenu waziwazi. Najua mnaowapenda ni wale wanaoongelea kwa siri, mnaowapenda ni wale wanaongea ubaya wenu kwa mafumbo, wanaongea kwa unafiki, ndio mnasema wana hekima. Nataka wote tufanane, wote tuishi kwa mkumbo, hata tukiona mambo yanaharibika, asiwepo wa kuongea, hata kama kuna mtu anaumizwa, wote tunyamaze, eti tuendelee kumwombea wakati ndo anamalizika. Hey, wanadamu, najua hata baadhi yenu nikija kuondoka mtafurahi, lakini na mimi natamani je niwapishe, kwa sababu hayo mnayosema mnayaombea, mimi najua nisingeliyapigania hivyo, hali isingekuwa hivyo.
Najua Mungu wenu ndiye atawapigania. Nyie ni kuendelea tu na uovu na huku mnasema mnaomba, Mungu yeye atawapigania. Na hii mikinga yenu mnayoita maendeleo au teknolojia, ndo duniani patakuwa kama kuzimu, na baadaye muje muvunwe kama nzige wa jangwani. Moja na kuwasamehe, nitumie nafasi hii kuwaonya ili isije ikatokea kuumiza wengine kama mlivyoniumiza mimi. Wengi mnapoumiza ni mikumbo tu, mnaogopa kuwa kinyume na marafiki zenu, mnaogopa kuwa kinyume na familia zenu, mnaogopa kuwa kinyume na dini.